Yes, karibu mwana michezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni mara baada ya mechi ya Ngao ya Jamii iliyochezeka Yanga dhidi ya Azam FC na Yanga wakaibuka kwa ushindi wa magoli 2-0. Sasa mzee wa Kaliua mara baada ya ushindi huo anasema TFF wamepiga kimya kwenye issue ya albinism siku ya Simba Day. Ingekuwa ni Young Africa sasa ingekuwaje? Kwa nini washukulie hatua swala la albinism ambaye siku ya Simba Day ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 iliyofanyika Benjamin Mkapa Stadium ilishuhudia ama Watanzania wote walishuhudia kitendo ambacho kinachukuliwa kama cha udhalilishaji kwa watu wenye ulemavu wa ngozi, kwa maana hadi chama cha wenye ulemavu wa ngozi TASI Tanzania na haki za binadamu kimeamua kuitaka klabu ya Simba kutoka radhi, kuomba radhi wapenzi, wanachama, wanasoka wote, lakini pia watu wenye ulemavu wa ngozi Tanzania kutokana na hakikuwa cha kiungwana, kwa maana kinatweza utu wa mtu. Mzee wa Kaliua yeye anasema TFF wameamua kupiga kimya hii issue ya albinism, lakini kama ingekuwa Young Africa tayari hatua sheria zingekuwa zimekwisha kuchukuliwa. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar? Unaunga mkono ama unapinga?